Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kutia neno kuhusiana na zile jumbe ambazo mwanadada Rita kaweza kuziandika kwenda kwa Zuchu, ambapo ujumbe wa kwanza wa Rita anasema nasikia bibi Kitufe na mwanae shangazi King'ang'a aka muhongaji wa wanaume Tanzania wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya na usura zao kama hii emoji hapa. Naona limekukaa kooni sana hilo swala la kodi, nikupe umbea tu shogangu, nishalipiwa muda sana. Mimi sio kama wewe ambaye hata mkute mume wako mwanaume kalala na mtoto wa dada wa kakako, bado akikuomba msamaha utamsamehe. Hata mkute kalala na mtu aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe huoni kwamba wewe ni mwenda wazimu? Unajiona una akili? Anasema noted. You need a therapist, mwana saikolojia. This is serious. Hauko sawa kichwani, mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka chumbani kwa mwanaume wako, hadi kitanda kimekushinda huyo. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikose akili. Akasema bwana unaye na unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi na hautoweza maisha yako yote. Hata uungane na bikitufe wako, hata uzikiri uchi, utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri bwana hana gabaya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi. Na usumbufu wache, simu za usiku wa usolaro ukanenepa, kujifanya unajua sana mahaba ya kupiga simu usiku, unasumbua watu tuko kwenye starehe, tukiwa kwenye unasumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika tu, sio shida zake kabisa. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba ombi moja tu, chupi shaloa. Anasema kwamba ushasamee. Lakini pia akasema usiongee sana, mimi na wewe nani kidode. Mimi nimemkataa bwana, anakopa sana. Japo nimezikwangua sana pesa zake. Vipi wewe? Umepauka mpaka kope. Watu tunakuchora mafumbo. Anasema kwamba kitandani zero. Au nikwambia alivyokuwa ananiambia, kwanza umepona ule ugonjwa wako wa kujikuna. Huo muda wa kuimba taarabu ungechukua wakufunze jinsi ya kufanya bwana akuheshimu kabla ya kufanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo. Anasema huna mbele wala nyuma, tulia tukustiri. Anasema tunayajua mengi sana, tukikwambia utazikwa leo au nimrudishe bwana nimbebee na mimba ili tukupe mtoto tulelee, maana ndo kipaji ulichopewa. Mimi sio levo zako, ulichonishinda wewe ni kuimba tu, uniwezi uzuri akili wala utamu. Chezea mwingine, chezea kwingine sio kwangu. Anasema mimi ndoa nikiitaka naipata. Anasema sijaitaka tu. Sawa kipulizo wewe. Baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaposti hapa picha za, akaambatanisha na picha za Zuchu pamoja na ule meneja wake wa zamani yule Doris. Unaona bwana. Lakini pia picha za Doris akiwa na Diamond na picha za Doris akiwa na Zuchu. Alafu Mange Kimambi akaja akasema Rita, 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 nimekuita mara tatu. Watanzania tuna zawadi yako. Umejua kutupa raha wakanga sumu. Alidhani wewe ni Alia Bicha upole. Umejua kumsuza ise. Wewe ni kiboko. Hapo kwa kumuita malikia wa kusamee ndo nimechoka kabisa. Anasema maana umenikumbusha issue yake na best friend wake wa kutokea masomoni India na baadaye akawa meneja wake Dorisi. Undugu na meneja kwisha kwa sababu Dorisi alikuwa anatembea na Diamond Platnumz mpaka akambebea mimba. Habari iko kwa Mange Kimambi toka mwaka juzi. Bibie kuja kujua Dorisi anamzunguka, kamtoa umeneja. Ila mahaba kwa bwana yako pale pale. King'ang'a mwendo wazimu kweli kweli. Imagine mwanaume akalala na your best friend ila bado uko tu. Walikuwa wakienda mikoani kwenye fiesta zao. Usiku Diamond Platnumz anamtoroka King'ang'a chumbani, anasema anaenda ku hang out chumbani kwa kina Baba Levo. Kumbe jamaa anashuka chini kwa Dorisi, wanazagamuana kina Baba Levo na wao wanajitia Baba alikuwa anacheza nao karata usiku mzima. King'ang'a kaja kushtuka best friend wake na Diamond Platnumz mahaba amenoga. Mpaka mbegu imekatikia ndani. Wakaanza kumtishia Dorisi atoe mimba. Anasema yani King'ang'a cannot even have a best friend sababu Diamond Platnumz anapita naye. Yet anakwambia anapendwa. That woman can't even bring around any friend, any females mbele ya Diamond. Yani Rita akapiga mule mule. Yani demu akiombwa msamaha anahisi anapendwa. Issue ya Dorisi ikafanya mpaka kina Angel Nyigu akafukuzwa kazi, kisa waliendelea kuwa karibu na Dorisi. Maana baada ya Dorisi kubeba mimba ya Diamond Platnumz walienda kwenye pati ya Dorisi, King'ang'a akaona picha ndo akawafukuza pale Wasafi. Imagine anaharibu keria za watu kisa uhuni wa bwana wake. Yani King'ang'a will hate the entire world. Ila sio Diamond. Yeye atamsamehe sio kwamba yeye atamsamehe yule sio mzima yule. I think somo la leo limeeleweka. Usijibishane na mwanamke aliyelala na bwanako, maana hujui alikuwa anamwambia nini. Haya, leo tumejua bibie ni mchafu mpaka basi kutwa kujikuna chini. Anachojua yeye ni kupika chapati na kachori na urojo. Hii na hii ya uchafu kina Esima wanasemaga wanakutaga vichupi vina ukoko. Anasema na hiyo ya kupiga simu ni kweli, anasumbuaga mno usiku Diamond Platnumz akiwa amepumzika na wanaojua mambo kitandani. Tapiga simu sana usiku mzima. Asubuhi anaambiwa sorry, anasema hivyo tu tayari kashasahau. Do. Jamani, haya ni mazito. Yakasema kwamba mpaka sasa Rita 6, wengine sijaona matokeo yao. Kiufupi mechi imesha malizika. Half time refa kaacha firimbi getini. Anasema kwamba washambutua, kwamba washamtibua Mange. Anasema kwamba achambe kote ila sio kumfananisha na Yesu. Kwa sababu kwamba Mange Rita anachotaka ni kwamba anachotaka kwamba Rita anachotaka tutampa kwa sasa, aseme tu anataka nini.